Kuna makosa ambayo aliyaona katika kikosi cha timu ya taifa wakati akiwasili. Ni makosa gani ameyaona na amejaribu kuyafanyia kazi kwa kiasi gani?
There are things that are meant for the team. It's not everything you come out and say publicly.
Kuna vitu vitabaki kuwa vya timu, sio kila kitu unaweza sema hadharani.
Of course, you know team is best.
Bila shaka unajua timu ni bora, timu iko sawa.
No team is perfect.
Tunaendelea kuimarika kwa kuboresha baadhi ya maeneo.
Continue to work on our strengths, look at the areas we can improve.
Hicho ndiyo tunachofanya.
That's exactly what we are doing. And we just have to work quietly so that we can be more focused and concentrated in what we want to do.
Hatufanyi kazi kimya, tuko makini sana kufanya kile tunachopaswa kufanya. Hiyo ndio mbinu tunayoitumia, na ninafurahishwa na wachezaji wanapokea na kuelewa.
And that's the approach we are taking. And I'm happy that the players, we have to continue to do what we do.
Ni ishara nzuri. Kwa hiyo inabidi tuendelee kufanya tunachofanya.
Hopefully on Saturday coming up next week in Uganda, we'll be able to get ready and play the Ugandans.
Naamini Jumamosi wiki ijayo Uganda tutaweza cheza na Uganda.
Bado kocha anazo siku 7 za kuweza kufanya marekebisho anayoyaona katika kikosi chake kabla ya kukutana na timu ya taifa ya Uganda, The Cranes.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.